Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC, namzungumzia yule ambaye ni Wafula Chebukati, ameweza kugonjeka vibaya zaidi. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Wafula Chebukati amepelekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, taarifa zikianza kuenea kwamba amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa, na sasa taarifa hizo zinaeneza kwamba Wafula Chebukati amekuwa akitibiwa akiwa nyumbani, lakini sasa ugonjwa umeweza kuzidi na sasa amepelekwa katika hospitali ya Nairobi kuweza kupokea matibabu. Ikumbuke kwamba Wafula Chebukati yeye ndiye aliweza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022 ambapo aliweza kumtawaza Rais William Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya. Lakini tangu hiyo siku baada ya kuweza kumtawaza Rais William Ruto kuongoza taifa la Kenya, mambo hayajakuwa mazuri kwa Wafula Chebukati, ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Wafula Chebukati amekuwa akigonjeka vibaya zaidi, na sasa hii leo ameweza kupelekwa katika hospitali ya Nairobi kuweza kupokea matibabu ambapo amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Taarifa hizo zimeanza kuenea kwenye mitandao ambapo sasa Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa hisia mseto kuhusiana na ugonjwa wa Wafula Chebukati, ambapo ugonjwa wa Wafula Chebukati umekuwa ukienea kwa wakati mwingi sana, ambapo wengi wamekuwa wakizungumzia ugonjwa huo. Hata siku moja taarifa zilikuwa zinaenea kwamba huenda Wafula Chebukati ametuacha, lakini zilikuwa ni taarifa za uongo. Lakini kwa sasa ni kwamba Wafula Chebukati ameweza kufikishwa kwenye chumba cha kuhifadhia ama chumba cha wagonjwa mahututi kuweza kupokea matibabu. Kutoka Bambika Media 254 tunamtakia afueni ya haraka.